PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Gwantagwai Zindo Manda Magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Sasa bwana, leo sisi kama PTV Tanzania tupo na mtumishi wa Mungu Mashimo, na wengi mnamfahamu Mashimo ni nani na anafanya nini, na kazi zake nyingi mmekuwa mkiziona na kuzikubali, japo mlikuwa mkimsema sana Nabii Mashimo kwamba ni mtu ambaye ana mambo mengi sana ambayo waga anayafanya, japo wengine wanasema wanamkubali lakini wengine hawamkubali. Sasa leo PTV Tanzania tukasema ngoja tumtafute Nabii Mashimo mtumishi wa Bwana tuweze kuzungumza naye mambo mengi sana. Watu wanasema Mashimo upo kimya sana, labda ile kasi ya 4G imepungua. Kuna siri gani hapa katikati mtumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Amin. Habari za uzima?
Salama kabisa.
Mimi sipo kimya, niko vizuri kabisa, naendelea vizuri kabisa, naendelea kusema na Mungu wangu.
Sawa sawa. Kwa hiyo ile kasi ya 4G uliokuja nayo miaka miwili iliyopita bado uko nayo au watu wanasema tu maneno ya hapa na pale kwamba
unajua kila jambo na wakati wake. Mimi na utaratibu, ratiba yangu inapangwa na Mungu.
Sawa sawa.
Umepata vizuri? Kwa mimi sipo kimya. Kwa hiyo Watanzania na watazamaji wa PTV waendelee kuwa tuna amani, kwa kuwa niko nimejaa chungu mzima. Bwana Yesu amezidi kuning'arisha tu. Sasa tukabongela handsome, unaona?
Umekuwa na sasa hivi Mashimo umekuwa bonge, mwili mkubwa kama bouncer.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni bouncer wa Tanzania. Unajua ukiwa ndani ya Yesu unakuwa na nguvu ya kuwa protect watu wengine. Kwa mimi ninasimama kwa ajili ya ulinzi wa maisha wa Tanzania mbalimbali. Ndio maana leo niwakaribisha nikusikilize ili Watanzania wapokee kitu ambacho wanachohitaji usiotoka kwangu. Karibu sana.
Nabii Mashimo, bila shaka unamfahamu mtumishi wa Mungu Mama Lwakatare ambaye mama yetu huyu amefanya huduma kwa miaka mingi sana, na juzi hapa ilitokea taarifa za kifo chake.
Mama Lwakatare Bishop huyu namfahamu vizuri. Historia yake ni kwamba ni mama ambaye ni mtumishi wa Mungu aliyejaa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amekuwa msaada kwa Watanzania mbalimbali ndani na nje ya nchi. Mama huyu ni mama ambaye hana visasi, hana vinyongo, ni mama ambaye kafanyika baraka kwa Watanzania wengi. Na tukio la mwisho huyu mama tunakumbuka alimpatia Lyatonga Mrema hela nyingi sana kwa ajili ya kuwalipia faini wale watu ambao walifungwa gerezani kwa sababu ya kukosa faini. Alitoa mamilioni ya pesa ili watoke gerezani. Ni tofauti na watumishi wengine. Watumishi wengi Tanzania hapa wanajipenda wenyewe, si watoaji. Lakini mama alikuwa ni mtoaji, anasaidia jamii. Ni tofauti na watumishi wengine hapa Tanzania. Tuna watumishi wengi lakini si watoaji, lakini mama alikuwa ni mtoaji sana. Tuulize tu, ni mtumishi yupi wa Mungu ambaye amewahi kujitoa kusaidia maskini, kusaidia yatima? Ni yupi anayefanya hivyo? Ni wa kuhesabu tu. Tukiangalia watumishi wa Mungu ambao wana power ya utoaji ni wachache sana, akiongoza Mama Lwakatare, nani mwingine ambaye ni mtoaji?
Watu wanaweza wakawa wapo watumishi ambao waga wanatoa na wakujitolea vitu vingi sana kwa yatima na watu wengine ambao wanahitaji misaada, lakini watu hawa labda waga wapendi kuonekana kwamba nimetoa kitu fulani au nimesaidia kundi fulani la watoto yatima.
Subutu, sababu utoaji ni sifa ya Mungu. Kutoa sio siri. Wako wapi? Ni wachache sana, yaani hawazidi watano, hawazidi wanne. Ukimwondoa Lwakatare walioko hata ni watatu tu watumishi ambao ni watoaji.
Labda kitu gani ambacho ulishawahi kukaa na Mama Lwakatare na mkazungumza na hicho kitu mpaka leo hii bado nakikumbuka unapomkumbuka mama yetu ambaye tayari ameshatangulia mbele ya haki?
Kusema kweli, nakumbuka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alisema kwamba mchungaji Mashimo, ukiwa na unabii kama maisha ya mtu ni bora mtu mfuate umweleze. Kwa hiyo tarehe 15 ya mwezi wa 3 mimi nilimfuata Mama Lwakatare kwenda kumpa unabii, na tarehe 15 hiyo hiyo, tarehe 14 ya Jumamosi ya mwezi wa 3 nilizungumzia maono ya ufunuo kwa habari ya maisha nane ya Lwakatare. Nikaingia hapa studio na nikatengeneza wimbo mzuri Ambao utabeba heshima kwa ajili yake, unaitwa Mlima wa Moto. Nilikodi wimbo mwezi wa 3 tarehe 14 kwa ajili ya mambo haya ili ifanyike baraka mbele za Mungu. Kwa ndugu zangu mwandishi wa habari, kwamba najua kuna watu wengi watasema bwana kusema kipindi kile nyimbo nimezipiga kuanzia tarehe 14 ya mwezi wa 3 2020 unaomhusu Mama Rwakatare, na wimbo ninao hapa.
Okay, mtazamaji wa PTV Tanzania, niko na mtumishi wa Bwana Nabii Mashimo. Mama Rwakatare mwenyewe aliupata huo wimbo.
Mama Rwakatare wimbo aliupata tarehe 14.
Mchungaji wa taifa Komando Mashimo, nabii wa Bwana.
Mlima wa moto, mlima wa moto, mlima wa moto.
Hongera sana Mama Bishop Dr. Rwakatare, kazi zako zinaonekana na umekuwa msaada kwa Watanzania mbalimbali. Mama yangu, mama yangu, mama yangu. Yamkini Watanzania wajui nini maana mlima moto. Mlima wa moto ni madhabahu ya moto ambayo ina kazi ya kuteketeza kila mipango ya adui. Mizigo mizito mlionayo inateketezwa. Oh, tumekuona mama, umeingia gerezani ukatoa wafungwa kwa sababu ya upako uliopo ndani ya mlima wa moto, madhabahu ya Mungu.
Sawa sawa, asante sana, asante sana Nabii Mashimo. Nabii Mashimo bwana.
Le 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 le. Una maajabu, unaweza, una maajabu.
Nabii Mashimo, wimbo wako bwana, watu wanaweza kusema bwana huu wimbo ulitunga baada ya Mama Rwakatare kufariki. Na wewe unasema ulitunga huu wimbo kabla mama yetu hajafariki.
Wanaosema hivyo ni wendawazimu tu, umeelewa vizuri? Lakini wimbo huu uko tayari kabisa, ile familia inao toka tarehe 14 ya mwezi wa 3. Lakini hivyo tuangalie hapa, ulitumwa tarehe ngapi kwenye kutoa studio? Sababu studio bado kurekodi wakaingiza huko ndani. Tunapo tukaangalia uliingizwa lini. Umepata vizuri, ambapo tutapata tarehe na mwezi ambao ifanyaje wimbo huu.
Sawa sawa.
Na mama mwenyewe aliupokea tarehe 14 siku hiyo hiyo. Siku hiyo hiyo nilipotoka studio. Na mela aliupokea mara kwa mara simu yake. Na ndio maana nikapata ule mwaliko wa kwenda kuhudumu pale. Umepata vizuri?
Yeah.
Wa kwenda kuhudumu pale. Nilipata mwaliko huu kwa moyo wa upendo kabisa. Lakini shida moja tu ni sehemu hii. Ni moja tu. Baadhi ya Watanzania wana shingo ngumu za kuamini. Umeelewa vizuri?
Wanashindwa hawataki kabisa kukuamini Nabii Mashimo.
Hata sipo niamini, sina mpango nao. Mimi nachomshukuru Mungu kitu hiki. Mungu ananitumia, majibu yanaonekana. Kwa hiyo sifanyi kitu ili mtu aniamini. Sababu sina mpango nao na sihitaji kuaminiwa na wao. Ninachohitaji mimi tu ni kitu kimoja tu, kutimiza kusudi la Mungu alilonipa. Sababu sipo kwa ajili ya watu, nipo kwa ajili ya Mungu. Na watu wengine wapo wao kwa ajili yangu, sio kwa ajili yao. Umeelewa? Kwa Mungu akinipa ujumbe mimi naupeleka. Umepata ndugu yangu?
Okay, mtazamaji na mdau ambao unafuatilia channel yetu ya kijanja kabisa Bongo Dar es Salaam Tanzania. Habari ya mjini ni kwamba ni PTV Tanzania. Tupo na Nabii Mashimo hapa ambaye tunazungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na huduma yake, lakini pia kuna vitu ambavyo tunavizungumza hapa. Tukumbuke kwamba mama yetu Mama Rwakatare alifariki siku chache zilizopita, na sisi kama PTV Tanzania ni kwamba kukusogezea habari mbalimbali zinazoendelea ndani ya nchi yetu, nchi ya amani kabisa Tanzania. Tupo na Nabii Mashimo. Nabii Mashimo, sasa hapa bwana, umeniambia kwamba wimbo wako tayari watu walishaupata. Sasa walipoupata labda kuna feedback yoyote ambayo walikupa?
Huu wimbo ushafika mpaka kwenye redio ya Press Power. Siku hiyo hiyo kesho yake wimbo umeshasambaa. Na watu walishangaa sana, kwa nini wimbo huu? Sema wimbo huu nimeimba kutaja sifa zake kabla kafanyaje, kabla hajafa. Mambo ambayo ameyafanya tumeyaona Melazuli akiyafanya hapa. Kwa hiyo mimi huyu mama nilimpongeza sababu huyu mama sio mnafiki.
Ni mama ambaye iko wazi. Sasa jambo moja la msingi, huyu Janet Urassa ana matatizo. Kumbe baadaye nikaambiwa na baadhi ya wasaidizi, wachungaji wasaidizi pale, kumbe bado anajia na mimi kwa ile clip ambayo mama nilimjibu ya mambo kuhusu mambo nini, mambo ya upepo kisulisuli. Sasa ni ujinga. Sasa mwenye askofu mwenyewe hana shida, hana chuki na mimi. Wewe mpambe unanizuia nisimuone askofu ambaye ameniita kwenda kumuona. Mimi mama Rwakatare alinipa mwaliko kwenda kumuona. Umepata vile? Na nikaenda kumuona na nikashiriki ibada ya 15 wa mwezi wa 3. Na wakati niko kwenye foleni na kwenda kumuona kama mchungaji pia nilipewa sehemu nzuri ya kukaa ili kusubiri nini baada ya nafasi nikamwone mama. Lakini Janet Urassa alinikataa kabisa.
Alikataa usimuone mama kwa sababu kipindi kile mama yetu Mama Rwakatare alivyotangaza kwamba kutakuwepo na upepo wa kisulisuli, na we ni moja wa watumishi ambao walijitokeza kupinga ile kauli ambayo mama alisema. Ndio maana yule Urassa alipinga wewe kukutana na mama kuweza kumuona.
Alipinga sababu ya ujinga tu. Kataa ujinga tu sababu neno la Mungu lina mpaka. Mimi hata nikikuchukiza wewe leo, lakini bado Mungu hawezi akaacha nipe ujumbe wako. Umeelewa? Lakini mbona niona naye hivi kabla baada hapo. Umempata vizuri? Yaani mama mwenyewe akasema mwambieni Mashimo aje nione. Sasa huyu sababu mpaka wachungaji wasaidie na mwambie yule mama, yule protocol bwana, huyu mama amemuita ana appointment na mama. Asema mimi ndo protocol wake, nimesema hamna. Sasa mama Rwakatare ameshaa mauti. Huyu Janet Urassa leo atajimambafai kwa nani? Atajimambafai kwa nani? Atakuwa protocol kwa nani? Unajua mama huyu alitegemea kula kwa mama Rwakatare, chochote kile mama kanamfanyia. Sasa mama ambaye anamtegemea kila kitu ameshaenda mbele za Bwana. Na atakayemtegemea tena. Jambo la msingi ni kwamba ukipata nafasi ya kuwa karibu na askofu yeyote, si tu viongozi wa dini, hata viongozi wa serikali, vyama vya siasa, ukipata nafasi kwa protokoli wake, usijisahau sana kwamba Mungu bado ana watu wa kuwatuma kuongea na nani, na kiongozi wako uliye naye. Na niliwaambia kabisa viongozi pale, wazee wa kanisa pale, nikamwambia baadhi ya wachungaji pale kwamba Mungu amenituma kanipa ujumbe 1 2 3 kwa habari ya mama. Na mama taarifa nazo. Kwa nini alikataa nisimuone mama?
Wanaweza kusema bwana, tulimzuia Mashimo, labda ulikuwa na lengo la kwenda kumpiga kibomu mama cha pesa kidogo ili kuendeleza huduma yako na wewe.
Ndugu yangu sikiliza, sina ziki hiyo. Sina ziki hiyo. Kama pesa mimi Mungu ashanibaki ninayo. Umepata vizuri? Yaani mimi najitosheleza. Sijawahi kuomba msaada kwa kiongozi yoyote. Umeelewa? Sina hiyo ziki ya kujikomba kwa viongozi kuomba fedha. Kama pesa ninayo, kama mali ninazo. Umeelewa? Sina njaa hiyo. Hata siku moja sijawahi. Umepata vizuri? Kwa hiyo sina hiyo desturi. Kama Mungu ameshanipa mali za kutosha, umepata vizuri? Kama mali ninazo za kutosha, zinanitosha mimi na familia yangu. Umepata vizuri? Kwa Dar es Salaam hapa na nyumba 4 hapa mjini. Hebu jifikirie sasa.
Bwana Mashimo huyo ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Umeelewa?
Mashimo anajimombofai hapa kwenye microphone za PTV Tanzania kwamba ni moja ya watumishi ambao wanamiliki nyumba 4 mjini. Bwana Mashimo umetisha bwana.
Umeelewa vizuri? Kwa mimi si omba omba hapa, mimi najivunia. Jamani, waje watu wenye mali na mimi natokea. Mimi nimebarikiwa. Kwa huyu Yesu niliyemtumikia mimi najua aliko nitoa. Niliishi maisha ya kudharau miaka mingi. Umeelewa vizuri? Fuatilia story yangu hapa Mbezi utaelewa tu. Siku moja njoo fanye interview hapa na baadhi ya wafanya na watu mbalimbali hapa Mbezi, watakupa ushuhuda wangu. Mungu ameshanibariki, sina sababu kupiga hatua. Umeelewa vizuri? Hebu fikiria ndugu yangu, hebu fikiria, sijawahi kulia shida, maana Yesu amenitoa mbali. Yesu akanishepu, akanirekebisha, akanitoa kwenye utumwa, akanipandisha, akanipa uwezo wa mali. Kwa mimi, na ndio maana hujawahi kusikia kwenye nabii zangu. Umeelewa vizuri? Mungu hapo nituma kwa watu kwamba nahitaji fedha. Nabii kabisa zimezifanya hapa Tanzania. Kwa habari za Ruge Mutahaba, Ifa Mkibonde, Mzee Mengi, ni kabla nazungumza kabla kwamba mwezi fulani tarehe fulani kuna moja mbili kujua mtu fulani na anatokea. Kwa nimesha kufanya kuomba pesa kwa mtu. Kwa hiyo Janet Urassa mimi namwambia tena akatubu.
Sawa sawa.
Mashimo, sasa watumishi wenzako wanatamani kufahamu huduma yako inaendeleaje, kwa sababu kuna kipindi ulitangaza kwamba unaomba msaada wa spika na vifaa vingine ili kuhakikisha kwamba huduma yako inasonga. Sasa wanatamani kufahamu labda huduma yako inaendeleaje mpaka sasa.
Mimi niliwapa mrejesho wa uhitaji wa kazi za Mungu baada ya spika kukamatwa na tano kipindi kile, kama mnakumbuka, lakini hamna kiongozi hata mmoja aliyejitokeza kunisapoti kwa ajili ya spika. Melavuli hakuna kiongozi wa dini aliyejitokeza kwamba mchungaji Mashimo mimi nakusapoti hiki, mpaka pale ambapo TANROADS nilipoamua kuwapeleka mahakamani mwenyewe. Lakini baada ya hapo Mungu mwenyewe sasa Mungu ashanibariki, nikaamua kuingia mfukoni kwa namna Mungu alivyonibariki, nikanunua spika zingine.
Wewe watumishi walikutenga Nabii Mashimo?
Hakuna kiongozi gani ambaye nikumbuka. Waulize wenyewe, hakuna kiongozi aliyefanyika baraka kwenye huduma yangu. Umepata vizuri?
Labda ungejaribu bwana kumuomba mtumishi wa Mungu mzee upako pale, labda angekupushi kidogo, hata vyombo kadhaa hivi.
Sikuenda kumwomba, sikwenda. Najua ningemfuata angenisaidia pia. Najua kama ningemfuata mzee upako kama kumuomba kama unahitaji wa namna hiyo basi angenisupport. Naamini kwamba asingeshinda kunisupport. Lakini nikaona kwamba imetosha. Wacha mimi nisimame na Mungu wangu, na Mungu ameshanibariki kwenye kazi zangu, kwenye biashara zangu, katika uchumi vyangu, basi nikafanya mwenyewe.
Neno lako sasa kwa watumishi wenzako, maana sasa hivi tuko 2020, labda neno lipi sasa kwa watumishi wenzako ambao mnafanya huduma kwa pamoja?
Mimi tu watumishi wa Mungu niwape rai, waache uchoyo. Wanapokuwa na vitu wakumbuke yatima, wanapokuwa na vitu wakumbuke wajane, wakiwa na vitu wakumbuke kwa wasiojiweza, wajitoe kwa ajili yao. Pamoja na kwamba tunapokea sadaka za kila wakati, lakini tukumbuke kutoa kwa ajili ya watu wengine, ili Mungu afanyike baraka kwenye maisha yao, kwenye familia zao. Unajua watumishi wa Mungu wasipotoa, Mungu anazipiga zile huduma, Mungu anaondoka kwenye zile huduma. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wachungaji, mitume, manabii, maaskofu na watu wengine, na sio watu, hata wafanyabiashara wengine wajitoe kuwasaidia watu wengine wanavyobarikiwa, ili biashara zao ziendelee kunawiri. Lazima wakumbuke kutoa kwa wengine, lazima wakumbuke kufanyika baraka kwa wengine. Hapo ndipo kuna sema mafanikio.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako ambao ulikuwa ukizungumza na PTV Tanzania. Okay.
Lakini kabla hujamaliza,
Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana. Unabii ni wa kweli na hii ni baraka kwa sababu ya Mheshimiwa Rais kumtambua Mungu na kumheshimu Mungu. Kwa hiyo ndio zawadi yao. Mchungaji wa taifa Komando Mashimo, nabii wa Bwana.
Mlima wa moto, mlima wa moto, mlima wa moto.
Hongera sana Mama Bishop Dr. Lwakatare, kazi zako zinaonekana na umekuwa msaada kwa Watanzania mbalimbali. Mama yangu, mama yangu, mama yangu, yamkini Watanzania wajui nini maana mlima moto. Mlima wa moto ni madhabahu ya moto ambayo ina kazi ya kuteketeza kila mipango ya adui. Mizigo mizito mlionayo inateketezwa. Oh, tumekuona mama, umeingia gerezani ukatoa wafungwa kwa sababu ya upako uliopo ndani ya mlima wa moto, madhabahu ya Mungu.
Sawa sawa, asante sana, asante sana Nabii Mashimo. Nabii Mashimo bwana.
Le, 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 le. Una maajabu, unaweza, una maajabu.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Gwanta gwai zindo manda magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.